Tarehe 25 ya mwezi wa saba kila mwaka, Watanzania huungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kuzuia kuzama maji duniani. Shirika la Mazingira na Maendeleo EMEDO kwa kushirikiana na mtandao wa wanawake wachakataji wa samaki Tanzania TAUFA wameadhimisha siku hii katika kisiwa cha Mulumo, kata ya Mazinga, wilayani Muleba, mkoani Kagera. Wadau mbalimbali wa sekta ya uvuvi kama TASAC waliweza kushiriki katika kuadhimisha siku hii. Mambo mbalimbali yalifanyika katika kukumbushana kuhusiana na umuhimu wa siku hii, hasa kwa watumiaji wa ziwa Victoria kuangalia zaidi kuhusiana na usalama wao na kutumia vifaa vinavyoweza kuwaokoa pindi matatizo ya hali ya hewa yanapotokea ziwani.
Kitu cha kwanza kinachokupa wewe usalama ndani ya maji ni life jacket, na wala sio kitu kingine. Unaweza ukawa na chombo kizuri sana, lakini ndani ya maji dhoruba ikizidi kwa maana ya mawimbi na ukazama pale, maanake life jacket ndio itakao kusaidia. Sawa sawa. Na life jacket imetengenezwa kwa ajili ya kukufanya wewe uweze kuokoa maisha yako ukiwa hapo hapo na kuweza kusubiri msaada. Ndio maana tumekuwa tukifanya semina mbalimbali sisi kama shirika kwa ajili ya kueleza watu kwamba unapopata ajali ndani ya maji hakikisha unakuwa umevaa life jacket na pia uwe na viashiria vingine vinavyoweza kukupa wewe namna ya kuweza kuomba msaada kutoka sehemu nyingine.
Hakikisheni abiria wanavaa maboya wakati wote wawapo ziwani. Tuko pamoja eh? Abiria usikubali kupanda kwenye chombo bila kupewa boya. Lakini vile vile ni waase wamiliki wa maboti, maboya yafuliwe. Watu wanaogopa kwa sababu wanaogopa, wanasema yana vumbi, wanaogopa mafua. Kwa hiyo maboya yafuliwe muda wote, na tuhakikishe kwamba tunavaa maboya wakati wote. Kuzama kunazuilika, tuchukue tahadhari.
Lakini siku ya leo nimeipokea vizuri, kwa maana kwamba sasa wavuvi wameweza kujifunza, wameweza kuona kwa vitendo namna ya kuweza kujiokoa wakiwa katika shughuli zao za uvuvi pindi kunapokuwa kumetokea hali mbaya ya hewa au pindi wanapokuwa kumetokea dalili za kuweza kuzama ziwani.
Leo tulikuwa tuna maonyesho ya kujiokoa mtu ambapo atakuwa amezama peke yake au amekuwa na wenziwe, jinsi atakavyoshirikiana, jinsi watakavyojiokoa wao wenyewe. Pia tumeonyesha kupitia begi ama kidumu ambacho kina kamba, unamrushia mtu kamba ili kuweza kumwokoa. Ujumbe wangu kwa siku ya leo, watu wanahitajika wavae maboya au vifaa okozi wakati watakapokuwa wametumia usafiri wa maji ama kuwa wavuvi watapokuwa wanatumia maji kuvua.